Namna gani? Ukabila mahali haitakuwa ni huko mbinguni. Kama uko hapa dunia, mahali huko hapo ndio huko. Sijui kama tuko pamoja. Mambo mnasema eti oh, upinzani cha jipanga. Sasa sijui ni upinzani ni nani aliwaambia hatujajipanga? Mimi ni mpinzani wa Mukuru Kwa Njenga mwenye anakalia. Kwani ninapoongea tu namna hii sijajipanga? Si mimi najua chenye nafanya. Sasa akianza kuropoka sijajipanga, sio ni kutanganya. Wakenya vile mko hivi tena mumeanza kukua confused. Mlikuwa mnasema oh, tutafika 2027 lini tung'oe huyu. Tena mumeanza kuingia 10 bila break. Mimi nauliza nyinyi, mnaanza kuimba 10 bila break. Baadaye tukiingia 2028 mnaanza kusema hii serikali ni mbaya. Tuanze kumakiana. In case akichukua, usikuja hapa kutuambia eti hii serikali ni mbaya. Utanyimwa spika kama utakuwa tuombeane wai. Mwenye anasema 10 bila break akichukua na akienda 2028 maisha ikiwa ngumu zaidi, usikuja hapa kuanza kusema kupanua mdomo eti ABCD umunyime kipaza sauti. Lakini kama itakuwa mzuri na mimi mwenye napinga unikanye kidogo, ama namna gani? Sijui kama mmenipata. Mimi naongea tu namna hiyo. Mimi yangu hapa Mukuru Kwa Njenga ni new term, sijasema one term. New term. Face mpya. Tunataka face mpya ndio itaweza leta maendeleo. Huko presidential face mpya. MP face mpya. MCA face mpya. Women rep face mpya. Gavana Nairobi hivyo hivyo. Tukikuja kwa Senate hapo ndio tutasema two term. Sijui kama mmenipata. Tukifika kwa Senate, mimi naunga Mheshimiwa Sifuna aende two term. Ugavana niko kwa Babu Owino. Unajua mimi nitaondoka kwa mada kidogo Mheshimiwa Spika, kwa sababu mimi ni mwanasiasa. Lazima niseme yale ambayo ilikuwa inanisumbua usiku mchana na kadhalika vile. Sasa nimeanza kuongea. Sakaja anaenda nyumbani, sisi timu Babu Owino tumejipanga sawa sawa, timu yangu pande hii Mukuru imejipanga sawa sawa. Mambo ya MP mpaka sauti si mnaelewa. Ochieng Hiti amesalimia nyinyi. Hii mbunge wa kupeana pasali usiku na kuna kazi inafaa ifanywe usiku, watu wanaacha kutengeneza viongozi, halafu wanakuja kupembeleza pasali usiku. Huyu mtu tunamtuma nyumbani asubuhi na mapema. 2027 ajipange. Hata saa hii mulika hii kitu imfikie. Saa hii tumesaa paki Ochieng Hiti ndio tuko naye kwa ground. Na mimi sijui sasa, siwezi jisemea sababu kura yangu ni moja. Mko na mimi? Nauliza nyinyi. Hapa Mukuru Kwa Njenga mko na mimi?
Tuko pamoja.
Ai, mbona mko dormant hamjakula? Ama mimi niweke kipaza sauti chini? Mko na mimi? Sawa sawa, nimeshaona kweli nitaweza hiyo ndofu. Kwa hivyo mheshimiwa, sitaki kula maneno mingi. Kuna waheshimiwa hapa wanataka kuongea. Sasa sisi mahali tumefika tunataka kusikia feelings za wengine. Sasa wenye sisi tunataka fiti, tunataka kusikia maoni. Lakini kule juu pesa kama itatembea hapa chini, hapana, hapana, kataa pesa. We mumunya sawa sawa, hata mimi nikileta mumunya, lakini sina mumunya sawa sawa. Kura yako vile unalia tu saa hii, nikikupendeza hapo weka, nisipokupendeza achilia. Kwa hivyo watu wasije hapa waanze kuambia eti oh, serikali iko sawa sawa. Iko sawa sawa pande gani? Na elimu unaona vile iko. Wenye watoto wao wameshaenda university saa hii wameanza kulialia. Wanaanza kusema oh, pesa tutatoa. Tatu tutarudi ile michango ya zamani, vipasa sauti kwa njia ololo, mtoto anaenda university, kuja msaidie, msaidie. Hiyo kitu tulisahau kitambo, Ruto anataka kuturudisha huko. Alafu tena mnaanza kusema 10 bila break. Gari ambayo haina break inaenda tu suluhu. Hiyo gari inaenda wapi? Sinaenda kwa mto. Mimi nauliza nyinyi, hiyo 10 bila break ni gari haina break.
Haina control. Hiyo gari ni mzuri? Hiyo sigari ni mbaya, breki hakuna. Hiyo inaua watu. Kwa hivyo tuweke new face, new term, mtu ambaye ana dosari yoyote. Asante sana. Iwe ni Gachagua, iwe ni Kalonzo, lakini Gachagua naye hapana.